Karibu sana katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Hizi ni habari za kimichezo ambazo huwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na habari tulionayo kwa hivi sasa inatoka katika klabu ya soka ya Young Africans. Klabu ya soka ya Yanga wamekataa ofa ya Wydad Athletics Club kuhusu uhamisho wa Clement Mzize mwenye umri wa miaka 20. Klabu hiyo imekataa ofa ya dola 100,000 sawasawa na shilingi milioni 270 na kipengele cha kuongeza hadi kufika milioni 400 kutokana na performance yake. Mshambuliaji huyo Clement Mzize ameonyesha nia yake ya kutaka kuondoka Yanga na kuenda katika timu hiyo ya Wydad Athletics Club, lakini klabu ya soka ya Yanga wanadai kwamba thamani ya mchezaji huyo imepanda, na hivyo klabu ya Yanga wamedai wanahitaji dola milioni 1 ambayo ni sawasawa na bilioni 2 na milioni 700 ili waweze kumwachia kinda huyo aweze kuondoka. Wydad wanaandaa ofa mpya ili waweze kupata saini ya mchezaji huyo. Clement Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao wamepata mafanikio makubwa sana wakiwa na klabu ya soka ya Yanga. Katika msimu wa 2023-2024 ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, mchezaji huyo ameweza kufunga magoli 6 na kutoa asisti 7. Lakini mchezaji huyu pia katika michuano ya kombe la CRDB ndio aliyeibuka mfungaji bora. Kwa hiyo haya tu ni baadhi ya mafanikio ambayo mchezaji huyu ameweza kuyapata akiwa na klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia katika mashindano au mechi za hivi karibuni, katika fainali ya Ngao ya Jamii, Clement Mzize aliweza kuingia na akaweza kufunga goli ambalo watu wengi sana walionyesha kuvutiwa nalo. Dakika za mwishoni Clement Mzize akaweza kufunga goli la 4, ambapo klabu ya soka ya Yanga ilipata ushindi wa mabao 4-1. Lakini pia katika mechi ya Young Africans na Vital O, Clement Mzize pia aliweza kupachika bao na akiwa ameingia kama mchezaji wa akiba katika mechi hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akabadilisha matokeo muda wowote na akaipatia timu yake matokeo yaliyo bora kabisa. Kwa hiyo klabu ya soka ya Young Africans wamesema thamani ya mchezaji huyo kwa sasa imekuwa, ili waweze kumruhusu mchezaji huyo aweze kwenda kujiunga na kikosi cha timu nyingine au timu nyingine ili iweze kumsajili, basi wanahitaji takriban dola milioni 1 ili waweze kumwachia mchezaji huyo. Lakini Clement Mzize yuko tayari kuweza kuondoka Yanga na kuweza kutafuta changamoto katika klabu nyingine. Yapi maoni yako kuhusiana na klabu ya Wydad kuweza kuhitaji saini ya mchezaji Clement Mzize? Je, unadhani Clement Mzize endapo ataondoka katika klabu ya soka ya Yanga na akaenda katika klabu hiyo ya Wydad, je, unafikiri uwezo wake wa soka utaweza kukua zaidi au ndio utadidimia kutokana na wachezaji ambao wataenda kukutana nao katika timu hiyo? Tuandikie maoni yako katika uwanja wa comment, lakini pia subscribe katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Pale Instagram tufollow kwa jina moja tu la Mbayu TV. Langu jina ni Mjasta TZ. Bye bye.